Tumekuwa kwa point ya pili. A beginner must be ready to sow in the kingdom expecting returns from God at his time. Ya kwamba mtu ambaye Mungu amempa neema ya kuanzisha maono, ya kuanzisha kazi yake, kinachotarajia katika moyo wake ni kwamba awe na ujasiri wa utoaji. Na nimesema utoaji ni katika maeneo tofauti. Unajitoa kwa wakati wako, hata kuja kufanya usafi kanisani, ili nyumba ya Mungu iwe ni safi. Kule ni kutoa katika nyumba ya Bwana, ili ukaweze kumtembelea ndugu yako yule ambaye sikumuona Jumapili. Ule ni utoaji, umetoa wakati wako ambao ungefanya wakati wako. Kutoa fedha kwa ajili ya mahitaji katika nyumba ya Mungu, huko ni kutoa. Lakini neno la Mungu linasema usitoe na kumpa Mungu masharti ya kwamba nimekupa Mungu hapa na kuhitaji leo. Hapana. Mtu yeyote anayetembea katika neema ya Mungu aone wema na uso wa Bwana. Wakorintho mlango wa kwanza mstari wa 15 amesema usitingizike, uwe imara, kwa kuwa Mungu hawezi akaisahau kazi njema ambayo umeifanya. Bwana asifiwe. Hawezi ndugu zangu akaisahau. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Nilipokuwa pale nikishuhudia jana, nikazungumza na ndugu yangu Mung'aro. Nikamwambia ndugu yangu, unaweza sema ya kwamba huyu anazungumza mambo ya kwao. Nikamwambia rohoni ninakutuma kwa mji wenu nyumbani. Angalia katika hicho kijiji pale ambapo mmezunguka, na unitafutie jamii moja ambao babu yao alikuwa anaokoka na anamtumikia Mungu. Hicho kizazi leo katika mji huo ndio neema ya Mungu imewamulikia hivi. Jamii yoyote iliyoweka msingi wa Mungu, jamii yoyote walioweka msingi wa Mungu, wakaanza kumpa Mungu wakati wao, wakatoa mali zao kwa Mungu, wakajinyima kwa ajili ya Mungu kutoka babu, utaona katika hiyo jamii ndio kuna wasomi wameinuka na wamebarikiwa. Tafuta jamii yoyote ambayo babu yao aliweka msingi wa uchawi na uganga, utaambiwa yule mzee alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na ng'ombe 1000. Lakini leo wajukuu wake wanafanya vibarua. Hauwezi ukapanda kwa ufalme wa Mungu na Mungu akakupa mgongo. Hawezi Mungu, hiyo ni kanuni yake. Atakuangazia neema, atakupa utele, atakupa utajiri, atawainua jamii kutoka kiwango hadi kiwango kingine. Bwana asifiwe. Mnaweza kuwa mlianza na eka moja, Mungu atawaongeza, atawapanua, mtanunua mashamba. Amina. Maana mlijua ya kwamba neema ya kupanda na kutupa kwa maji mengi iko juu yetu kama waanzilishi.
Amen.
Kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Nataka tusome haraka kitabu cha Luka, cha Marko mlango wa 10. Marko mlango wa 10. Katika hiyo point tu ya pili, Marko mlango wa 10, 28 hadi 31. Marko mlango wa 10. Msomaji aweze kwenda pale atusaidie. Marko mlango wa 10, 28 mpaka 31. Ndio.
Petro akaanza kumwambia,
Petro akaanza kumwambia,
tazama sisi tumeacha vyote,
tazama Bwana, sisi tumeacha vyote Tukakufuata wewe.
tukakufuata wewe. Yesu akasema, nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba,
Yesu akasema, nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba,
au ndugu waume au ndugu
ama ndugu zake,
au mama au baba,
ndiyo, ndiyo,
mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu.
Ndiyo.
Nyumba na ndugu waume na ndugu wa kike na mama na watoto na mashamba, pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao, uzima wa milele.
Ndiyo. Na katika ulimwengu ujao Uzima wa milele.
Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, Na wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Lakini wengi walio wa kwanza Amina. Nao wa mwisho watakuwa wa kwanza. Watakatifu wa Bwana waseme amen. Nazungumzia ya kwamba kanuni ya mwanzilishi, neema ambayo inatakana ifanye kazi kwa maisha yako. Mungu akikubariki na 500, lazima ujue katika hizi 500 kuna sehemu ya kupeleka kwa ufalme wa Bwana.
Mungu akikupa 10,000 pamoja na mahitaji yako yote, ni vyema ufanye nini ndugu zangu? Utenge sehemu kwa ajili ya Bwana. Kanisa la Bwana liseme amina. Ndio maana Petero akasema, Bwana, sisi tumeacha shughuli, tumeacha kuvua samaki, hata hivi tunachekelewa, tunaitwa watu wa kanisa. Bwana asifiwe. Akamuuliza Yesu, sasa hii aibu sisi tutaipeleka wapi? Maana huku nje tutachekwa na watu. Yesu akamwambia, sikiza, hakuna mtu, amina, aliyeacha ya ulimwengu kwa ajili ya kunishughulikia mimi itakuwa bure kwake. Mungu anasema kwa ulimwengu huu atavipata 80,000, 60, 100% atapata. Narudia tena, Mungu awabariki, abariki mwingiapo, awabariki mtokapo, mnapoendelea kushughulikia kazi yake. Mungu awaneemeshe na utele, mashamba yenu yawape mali, mifuko yenu ilete utajiri, mnapojitoa kwa ajili ya Bwana. Kanisa la Bwana liseme amen. Maana ndugu zangu, sikiza neno la Bwana. Watu wa Mungu katika nyumba ya Mungu haustahili upomelezwe, haustahili upomelezwe na mtu. Bwana asifiwe. Ya kwamba leo upate muujiza, hapana. Inatakana ichimpuke ndani ya moyo wako ya kwamba naenda kumtolea Mungu wangu, natoa mali yangu, natoa mbuzi wangu, napeleka kwa madhabahu ya Bwana, natoa mahindi yangu, Mungu amenibariki na gunia 6, nataka nitoe nipeleke kwa nyumba ya Bwana, sehemu ya mavuno hayo. Napeleka ndoo 3, napeleka ndoo 4, napeleka kwa nyumba ya Bwana, maana Mungu ndiye amenipa afya hata nikafanya hii kazi. Sasa Mungu wa mbinguni anapoona kiu ya kwamba unamuitanisha na mali yako, Mungu anasema hapa duniani utapata 30, utapata 60, utapata asilimia, utapata. Na tena akasema, maana ulimwengu unaweza kupata pia, lakini anasema baadaye uzima wa milele unakungoja. Tumpe Bwana sadaka ya makofi. Hiyo ni neema iliyo juu ya mwanzilishi. Lazima awe tayari kutoa, na unapotoa usimwongojee Bwana kwamba nimemtolea Mungu hapa na mngoja hapa. Mungu anaweza kukubariki na njia tofauti. Na nimesema njia mojawapo, Mungu anaweza kukupa afya tu. Mungu anaweza kulinda watoto wako. Mungu anaweza kukushangaza vile watoto wako wanasoma, unashindwa na hizi pesa zimetoka wapi, lakini wanasoma hivyo hivyo na wanafanikiwa. Sema amen. Maana Mungu ni mwaminifu. Neema ya mwanzilishi. Sema neema ya mwanzilishi. Amina. Namba 3. Twende namba 3. Identify and understand the God-given vision. Identify and understand the God-given vision and build on it, not to run a parallel one. Habakuki mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Identify and understand the God-given vision. Identify and understand the God-given vision. Build on it, not to run a parallel one. Habakkuk chapter number 2, verse 2, 1 to 3. Chapter 2, verse 1 to 3. Tambua, elewa maono ambayo Mungu amepeana. Jenga juu ya hayo. Bwana asifiwe. Tambua na uelewe, alafu jenga juu ya hayo. Usiendeshe maono mengine kando na yale Mungu amepeana. Nani yuko pale? Soma Mungu.
Habakkuk chapter 2 verse 1.
Verse 1 to 3.
Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Nitajiweka juu ya mnara.
Ndio.
Nitaangalia ili nione atakaloniambia.
Ndio.
Na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Ndio.
Bwana akanijibu.
Bwana akanijibu.
Akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
Akasema, Iandike njozi na ukaifanye iwe wazi sana katika vipao,
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Ili aisomayo aweze kuisoma kama maji.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Maana njozi hii Bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Nafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo.
Afanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, Wala haitasema uongo.
Ijapokawia ingojee,
Itakapokawia ingojee,
kwa maana haina budi kuja, haitakawia.
Maana haina budi kuja, itakawia. Tumpe Bwana sadaka ya makofi kwa jina la Yesu. Mwambie jirani, japokuwa itakawia. Mwambie jirani, japokuwa itakawia, itatimia, itatimia, asema Bwana wa majeshi. Sema amen. Sema amen. Sema watasoma wanangu, watasoma wanangu, watapata kazi, watakuwa matajiri, watabarikiwa. Sema nitainuka, nitainuka, mimi ni mbarikiwa. Sema amen. Biblia inasema yale maono ama ile njozi ambayo Bwana amepeana iandike wazi kwa vibao na isomeke. Oh my God. Bwana asifiwe. Wanaoisoma waipate, waielewe, wakimbie nayo.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Naongea na waanzilishi. Mtumishi wa Mungu, Mungu amempa maono, anayaandika kwa vipao, wazee wangu waweze kuisoma.
Ndio.
Wafanye nini? Waisome, wafanye nini?
Waitende nayo.
Na Bwana anasema japokuwa vinaweza kuonekana kwa watu wazee, ah, hii kanisa nayo imekaa hapa, watu ni wawili. Mwambie usiwe na wasiwasi.
Amen.
Mwambie usiwe na wasiwasi. Bwana amesema wewe andika tu ieleweke.
Amen.
Alafu waanzilishi wafanye nini? Waisome, waishike, waikamate.
Ndio.
Mambo itawaka moto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Neema ya mwanzilishi. Tambua, elewa maono ambayo Bwana amepeana.
Amen.
You should not run a parallel vision. Yaani kile ambacho Mungu amempa huyu mtumishi wa Mungu, nyinyi mlio waanzilishi, msiinue kitu kingine. Msiinue kitu kingine. Sema pastor, tuliona ukiomba tu watu hawaponi, si tujaribu hii chumvi. Unaonaje pastor? Niliona mahali fulani watu wakikoroga chumvi wakinywesha na wakapona. Ah, ah! Hakuambiwa na Mungu kuhusu kukoroga chumvi. Ameambiwa kwa maandiko ya kwamba wekelee wagonjwa mikono. Hivyo ndivyo amewafundisha watoto wake. Yapokee hivyo, kimbia nayo. Msikimbie na ufagio, msikimbie na maji ya baraka. Kimbia na neno ambalo Mungu amempa. Na Mungu anasema, unajua baba, ukianza vituko hapa, uanze kuambia watu wa Mungu, mkija kila mmoja atembee na mguu mmoja hivi, miezi miwili hii kanisa limejaa. Naona hii kanisa lina ufunuo hivi. Yaani unawaambia ukifika mlangoni unaanza kuruka hivi. Miezi mitatu limejaa. Maana watu wanataka waone vitu vyenye vinaonekana ni tofauti tofauti, na vingine havina Mungu, ndio watu wamechanganyikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini yashike maono ya mwanzilishi. Amesema, wanangu, Ijumaa tufunge tukiomba, tukimwamini Mungu kwa ajili ya kazi yake. Yashike hayo hayo. Bwana asifiwe. Yashike hayo. Yaweza kuwa sio njia inayoonekana ya msisimuko, lakini maadamu ina Mungu, ishike hiyo hiyo. Amen.
Amen.
Japokuwa inaweza chelewa kwa macho ya wanadamu, lakini Mungu anasema yatatimia. Itatimia ya Bwana. Mungu ana makusudi na madhabahu haya, atatimiza ajenda yake, ataitimiza. Bwana asifiwe. Ataitimiza Jehova.
Ndio.
Amina. Neema ya mwanzilishi. Elewa, yashike maono ambayo Bwana amepeana. Usijenge ama kuleta maono mengine. Simama katika hayo maono, yajenge, Simama nayo mbele za Bwana. Yaweza kuwa ni muda, yaweza kuwa oh, kanisa letu halikui. Hapana, isikusumbue wewe. Sio unayekuza kanisa, anayekuza kanisa ni Jehova, na maadamu unatembea kwa njia zake, simama, mngojee Bwana, usimsaidie Mungu.
Amen.
Mungu hataki mwanadamu amsaidie. Wewe patikana mikononi mwake tu kama udongo mbichi, kama mfanyikazi wake. Yeye ana neema ya kufanya anachokitaka Bwana. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen. Usitafute watu wa Mungu, msitake kufananishwa na kanisa lolote. Nyinyi ni nyinyi,
Amen.
nyinyi ni nyinyi, baki nyinyi, yashike maono, tembea nayo kwa utukufu wa jina la Bwana.
Amen.
Sema amen. Hallelujah. Number the beginner should keep the testimony of God's doings. The beginner should keep the testimony of God's doings for encouragement of the future generations. The beginner should keep the testimony of God's doings for encouragement of the future generations. Joshua chapter number 4. Joshua chapter number 4, verse 1 to 8. First John chapter number 1. Yoshua mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 8. Yoshua mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 8. Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Zaburi 78. Zaburi 78 mstari wa kwanza hadi wa 7. Neno la Bwana linasema mwanzilishi. Neema iliyo juu yake ni kwamba Mungu amekuweka kuwa mwanzilishi, na makusudi ya Mungu ya kukuweka uwe mwanzilishi kwamba wewe umeyashuhudia matendo ya Bwana. Amina. Kuna watu wengine watakapokuja hii kanisa, tumenunua shamba lake, nyumba imejengwa kubwa, ghorofa zimejengwa. Ukiwaambia tulianzia kwa nyumba kengine pale pale polisi kalikuwa kapaka zamani, wanasema nyinyi nanyi hii kanisa kubwa itaanzia hapa, maana hawakuweko na hawakuona. Sema amen.
Amen.
Hawakuweko na hawakuona. Lakini ni jukumu lenu nyinyi mlioko sasa kuyashika haya matendo ya Bwana. Mtaambia vizazi vinavyokuja kwamba sisi tumeona mkono wa Bwana. Hapa tumefika, tumeona mkono wa Bwana. Mungu ametusaidia. Tulikuwa tunakodisha nyumba, lakini sasa Mungu akatusaidia tukanunua shamba, tukajenga.
Amen.
Sasa mtakuwa mnashuhudia matendo ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Sio kama naongea na mtu. Naongea na mtu.
Amen.
Neema.
Ya mwanzilishi.
Tusome hayo maandiko. Watu tofauti tofauti wanaweza kuyatafuta, alafu tusome haraka.
Yoshua mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Yoshua mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Ikawa hapo hilo taifa nzima lilipokuwa limekwisha kuvuka Yordani, ndipo Bwana akanena na Yoshua
Bwana akanena na Yoshua.
akamwambia, haya, twaeni watu waume 12 katika hao watu, kila kabila mtu mmoja.
Ndiyo.
Kisha uamrishe kusema, twaeni mawe 12 hapo katikati ya Yordani, mahali hapo miguu ya hao makuhani aliposimama imara.
Ndiyo.
Mwende nayo mawe hayo mkayaweke nchi kambini, hapo mtakapolala usiku huo. Basi Yoshua akawaita hao watu 12 aliokuwa amewaweka tayari tangu hapo katika wana wa Israeli, kila kabila mtu mmoja.
Ndiyo.
Naye Yoshua akawaambia, haya, piteni ninyi mtangulie mbele ya sanduku la Bwana Mungu wenu, mwende pale katikati ya Yordani, mkatwae kila mtu wenu jiwe moja begani mwake, kwa kadiri ya hesabu ya kabila za wana wa Israeli, ili kwamba jambo hili liwe ishara kati yenu.
Ndiyo.
Jambo hili liwe ishara kati yenu.
ishara Hapo watoto wenu watakapowauliza
Hapo watoto wenu watakapowauliza
ninyi katika siku zijazo, wakisema, ni nini maana yake mawe haya?
nyinyi katika siku zijazo, wakisema, Ni nini maana yake mawe haya?
Ndipo mtakapowaambia, kwa sababu maji ya Yordani yalitindika mbele ya sanduku la agano la Bwana.
Ndipo mtakapowaambia, Rakandarabosika ya masaka. Rikarabosi. Amen. The beginner should give the testimony of God's doings for encouragement of the future generations. Mwanzilishi matendo anayoyafanya Bwana, mwanzilishi ayashike na ayanakili. Bwana asifiwe. Ili afanye nini? Kizazi kitakachokuja, ili kisiharibike na kupotea kama kilicho kilipotea wakati wa Yoshua. Mwanzilishi aweze kuwaeleza mambo ambayo Mungu aliyafanya ili imani yao katika Mungu ijengeke. Sema amina. Tunapoelezea watoto wetu na vizazi vyetu kuhusu matendo ya Bwana anayoyafanya kwa maisha yetu, watoto wetu watayashika hayo. Watoto wetu wanayafanya yale wamesikia na kuyaona kutoka kwetu. Sasa mwanzilishi ana neema ya kuyashika na kuyakumbuka matendo ya Bwana ili aweze kuambia vizazi vinavyokuja ya kwamba kuna Mungu anayeokoa. Na Biblia inasema hayo mawe yako mpaka leo. Vizazi vya leo vinavyoona hayo mawe wanakumbushwa ya kwamba Yordani, baba zetu walipokuwa ni mateka kule Misri, walipokuwa wanarudi katika nchi hii ya Kanaani, Mungu alipeana njia katika bahari ya Shamu, na mawe haya yalitoka katikati kwenye kuhani walikuwa wamesimama, kwa miguu yao yalibeba mawe haya, yamewekwa kuwa kumbukumbu ya ushuhuda wa Bwana juu ya Israeli. Sema amen. Watoto wa Israeli wakiambiwa leo, si mnaona wanapigana, wanataka kufa. Israeli sasa inapigana na mataifa saba, na watoto bado wanakumbushwa habari za Bwana alivyowatetea. Wanapigana na mataifa saba hayataweza Israeli. Mataifa yote saba yanayopigana, Syria, Irani, Lebanoni, hayo yote hawataiweza Yerusalemu. Maana watoto wanapigana na kiu, wanajua ya kwamba Mungu yuko upande wetu. Mungu aliyetetea baba zetu wakapita kwa bahari, wakapita kwenye mto, maji yakagawanyika, atatupigania hata leo. Imewapa watoto ujasiri kumuishia Mungu. So mwanzilishi ana neema ya kuyashika matendo ya Bwana ili akaweze kuelezea vizazi vyake. Mzee Ndora anaketisha watoto wake na anawaambia, wanangu, Mungu amenitoa mbali. Nilipoteza maisha yangu kwa ulimwengu, lakini tangu niokoke, wanangu, nimemuona Mungu. Nawaomba mkiwa vijana muishieni Mungu. Hayo maneno ni rahisi, lakini yanaingia kwa moyo wa mtoto, yanakaa. Na Biblia inasema hata akienda wapi yatamuongoza. Hiyo sauti itakuwa nyuma yake, inamwelekeza na kumuongoza katika njia. Hata akiingia kwa ulevi, tena hayo maneno uliyomuongeleza yatamtoa. Tumpe Bwana sadaka ya makofi kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neema ya mwanzilishi anayapepa matendo ya Mungu na kuambia vizazi na kusema, wanangu, sisi ukituona hivi hata tunakula chakula, tulikuwa masikini, hakuna mtu alikuwa anatutambua, lakini tangu tuokoke na tumuishie Mungu na tukajifundisha kumtolea Mungu, Mungu ametusaidia sasa tuna chakula tunakula. Unamwambia mtoto ushuhuda na maneno anachengeka ndani ya moyo wake, anayaamini na anayashika na anamuishia huyu Mungu. So mwanzilishi ana neema. Tusome kitabu kingine. Unasema tu kile unasoma na unatusomea. Zaburi 78 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nataka tusikize pamoja watu wa Mungu.
Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu. Tegeni masikio, Kinywa changu.
Ndiyo.
Na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu,
Ndiyo. Mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walifanya nini?
ambayo baba zetu walituambia, zetu Walituambia.
Walituambia.
Hayo hatutawaacha wana wao,
Hayo hatutawaacha watoto wetu tusiwaambie,
huku tukiwaambia kizazi kingine
huku tukiambia kizazi kingine
sifa za Bwana na nguvu zake,
sifa za Bwana na nguvu zake,
na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya.
Na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya.
Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo,
Rikalabusa. Endelea mama.
Na sheria aliiweka katika Israeli, aliyowaamuru baba zetu wawajulishe wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari, ndio hao wana watakaozaliwa wasimame na kuwaambia wana wao, wamwelekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Bali wazishike amri zake. Watu wangu, ndugu zangu katika Bwana, ikiwa sisi tulio hapa waanzilishi tutazingatia maneno haya, mwandishi wa Zaburi anasema, nataka nifungue kinywa changu niwaambie maneno tuliyoambiwa tukayasikia. Maneno haya hatutanyamaza kuambia watoto wetu, ili watoto wetu waambie vizazi vinavyokuja kuhusu habari za Bwana, kuhusu matendo makuu ya Bwana. Bwana asifiwe. Ili wafanye nini? Wajifundishe kumtegemea na kumwishia. Ili mtoto anapoinuka unamwambia, mwanangu, unaponiona hivi, ni kweli nilikuwa naenda kwa waganga kabla sijaokoka, lakini tangu niokoke nimejifundisha kumtegemea Bwana. Na wazee wanangu, haya maisha ya waganga ni ukora na ni kupoteza mali na kujiingiza kwa maagano yatakayoharibu maisha yako. Umekaa na watoto wako, unawaongelesha, unatenga wakati unawaongelesha kuhusu ukuu wa Bwana na kuambia kwamba kuna Mungu aliye mtetezi. Kama jamii, kama tutampenda Mungu na kumuishia Mungu, atatulinda. Tunajua kuna uadui mwingi, tunajua kuna uchawi, kuna uchawi mamba, kuna watu waovu, lakini tukimpenda Bwana Mungu atatutetea. Biblia inasema ya kwamba hakuna silaha itakayoundwa itakayotuangamiza. Wanangu, wacha tumtegemee Bwana. Unapoendelea kuwaongelesha watoto, haya maneno yanaingia ndani mwao, na neno la Mungu linasema watamuishia Bwana na kumtegemea Bwana. Sema neema ya mwanzilishi, Neema ya mwanzilishi, Neema ya mwanzilishi inamfundisha kuzungumza habari ya mambo aliyoyafanya Bwana, kuelezea kizazi kingine, ili kizazi hiki, wapenzi katika Bwana, watu wengi wamemaliza mali nyingi kwa waganga.
Neema mwanzilishi. Neema mwanzilishi. Amen.
Nilipokuwa tunatembea, tumetembea na tumekutana na mambo mengi. Mama mmoja anasema kuna mtu mwingine alikuwa anajifanya ni pastor, kumbe ni mganga. Sasa akasema ili atuombee na angalie mambo yetu, alikuwa anataka shilingi 17,000, hatukuwa nazo. Akachukua, nilikuwa na nani, 9,000, tukampa 9,000 pastor, zote zimeenda na hatujaona chochote. Maana watu wametishwa, watu wanaishi maisha ya kutishwa, watu wanaishi maisha ya kutishwa na uchawi, watu wanaishi maisha ya wasiwasi, hawana matumaini ya maisha ya kesho. Lakini neno la Bwana limesema ikiwa watu wa Mungu wataambiwa habari za Bwana, wajifundishe kumtegemea Mungu katikati ya uchawi, katikati ya uovu. Lakini twainua mikono yetu na kusema, Bwana, wewe ni mwaminifu.
Amen.
Inapofika jioni, unainua mikono yako juu ya watoto wako, unamwambia Bwana, wewe ndiyo tegemeo langu. Wewe umesema hautaniacha na hautanipungukia. Asante kwa kunihifadhi maisha yangu pamoja na watoto wangu. Na waombea wanangu, tunajifunika kwa damu ya Yesu. Mungu, tunajua ubaya na uovu ni mwingi, lakini Baba tulinde. Baba, tunakutegemea wewe Bwana. Umesema amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Tumekuja kwako kaweze kuwa kinga letu. Mnapoamka asubuhi, wengine wako mbali, unasema Bwana wako mbali, wengine wako shuleni, lakini Bwana walinde, wahifadhi, mkono wako uwe juu yao kila siku na wainua mbele za Bwana. Nataka nihakikishie kanisa, hakuna mchawi Atakuwa na mamlaka juu yao. Hakuna mwanadamu atakayekuwa na mamlaka juu yao. Sema neema ya mwanzilishi, neema ya mwanzilishi. Ana uwezo wa kuelewa matendo ya Bwana. Wakati wa Yoshua, Mungu alipofungua mto wa Yordani wakapita, ili wakumbuke na kuelewa matendo ya Bwana, akasema chukueni mawe mwende myaweke, yasiondoke siku zote. Watoto watakapokuwa wanauliza haya mawe yanamaanisha nini, waambieni Bwana alitutetea. Kanisa la Bwana liseme amen. Ndugu zangu, tumeanza katika msingi unaonekana ni wa aibu, msingi unaoonekana ni wa madharau. Amina. Hata mnawezekana kwa mikono yenu hamna mali, lakini Mungu atawapa mali, atawapa mali kusimamisha kazi yake. Bwana asifiwe. Hii kazi itasimamishwa na watu wa Mamba. Mungu atawapa mali, atawawezesha, utaendesha kazi yake kwa utukufu wa jina la Bwana. Sema amen. Some kitabu cha mwisho, nimebaki na pointi moja ili tumalizie kwende nyumbani. Yohana, waraka wa Yohana. Nilikuwa nafikiria mtu mwingine yuko hapa. Hawa msichana wangu hamna Biblia mama. Mbona mnaachilia mtu atafute nini? Haya, soma basi. Soma basi. Basi baada ya miezi mitatu baba utaniambia watu wa Mungu wenye watakuwa hapa hapa tupate majina, wala kila mmoja apate Biblia. Tena tuendelee. Waraka wa Yohana wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Tumesoma Joshua. Hatujasoma waraka ya Yohana. Tumesoma Joshua na Zaburi.
Lile lililokuwepo tangu mwanzo,
Lile lililokuwepo kutoka mwanzo tulilisikia,
tulilisikia, tuliliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa,
tuliliona kwa macho yetu, tulipolitazama na mikono yetu ikalipapasa,
kwa habari ya neno la uzima.
Kwa habari ya neno la uzima.
Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia, na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele
Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia, tunahubiri nyinyi ule uzima wa milele
uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Hilo tuliloliona na kulisikia,
Hilo tuliloliona na kulisikia, twawahubiri na nyinyi,
twawahubiri na nyinyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
Ili nanyi pia mkaweze kushirikiana nasi.
Na ushirika wetu ni mmoja na Baba,
Na ushirika wetu ni mmoja na Baba,
na pamoja na mwana wake Yesu
na pamoja na mwana wake Yesu Kristo.
Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe.
Na haya twayaandika ili furaha yetu itimie.
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake,
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru,
na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Wala giza lolote halimo ndani mwake. Bwana asifiwe. Tumpe Bwana sadaka ya makofi. Yohana alisema tulisikia. Sema amina. Tulisikia, tukaona, tukapapasa papasa, tukahakikisha ni kweli. Sema amina. Ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza halimo ndani mwake. Haupasi kuhangaika ndugu yangu, ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu uhangaike na maisha ya kuwili. Huku nataka useme huu ugonjwa, yawezekana maombi peke yake haitatosha. Pengine lazima niende kwa mganga, lazima niende kwa muombezi, lazima nitembee na maji ya baraka. Biblia inasema Mungu ni nuru, wala ndani mwake hamna giza. Bwana asifiwe. Sasa maneno haya tuliyoyaona, maneno haya tuliyoyapapasa papasa, tukahakikisha ni kweli ya kwamba Mungu anaponya, ya kwamba Mungu anainua, ya kwamba Mungu anabariki. Maneno haya tuliyo na hakika nayo pia tuwaeleze nyinyi mkaweze kuyaelewa. Neema ya mwanzilishi, ana kumbukumbu ya matendo ya Bwana, anaweza kuyapitisha kwa kizazi kingine ili watu wakaweze kudhibitika katika makusudi ya Bwana. Sema amen. Ndugu zangu, ninatengeneza waanzilishi, haleluya, watakaotembea katika furaha na neema hii ya Bwana kwa utukufu wa jina la Bwana. Pointi ya mwisho ili tukaweze kufunga. Pointi ya mwisho ili tukaweze kufunga. Should be ready for hostility wrongful accusation and persecution. A beginner should be ready for hostility, wrongful accusations and persecutions. A beginner should be ready for hostility, wrongful accusation and persecution. Yeyote aliye mwanzilishi, lazima moyo wako uwe tayari kwa lolote. Bwana asifiwe. Lazima uwe tayari kwa lolote. Oh, sasa ndio najifanya, sasa ndio umejifanya, sasa umeokoka. Bwana asifiwe. Should be ready for hostility, wrongful accusations and persecution. Acts chapter number 16. 16 to 24, hatutasoma zote. Second Corinthians, Wakorintho wa pili mlango wa 11, 22 mpaka 31. Luka mlango wa 11 mstari wa 14 hadi 16. Haya mengine ni marefu, nataka tufupishe tusome Luka peke yake ili tukaweze kufunga na tukaweze kumalizia pale ibada yetu kwa siku ya leo. Luka mlango wa 11 mstari wa 14 hadi 16. Mwanzilishi lazima awe tayari kwa matukano. Bwana asifiwe. Kwa matukano. Ili kanisa litakapokuwa linaanza kuinuka. Si saa hii watu wanasema halina maana, si ndio? Lakini Mungu anapoendelea kuokoa na kuongeza, watu wengine wanasema hapa ni mpaka huyu mtu ni wa devil huyu. Nasema kuweni tayari kwa lolote. Mwanzilishi lazima awe na moyo mkuu. Usiwe na moyo wa hasira hasira. Oh, kwa nini? Wewe yasikie, yanyamaze, inua macho yako kwa Bwana. Mwambie Bwana, wewe wajua. Wewe umeyasikia. Bwana asifiwe. Wacha kusumbuana na watu. Wacha kusumbuana na watu. Wewe huwawezi, wacha waseme wanayoyataka. Lakini mwanzilishi lazima awe na moyo mkuu. Yuko tayari kutukanwa, yuko tayari kwa maoneo, yuko tayari hata kwa mashtaka. Maana yatainuka. Bwana asifiwe. Yatainuka. Kuna watu wanafurahia ukiwa mlevi. Kuna watu wanafurahia. Sijui hii kanuni, mimi nilikuwa mlevi. Mtu alikuwa yuko tayari baba akununulie pombe hata ya 2500. Pombe tu unataka kunywa, yuko tayari akununulie ukunywe. Lakini mwambie wanangu, leo mzee, nimetoka nyumbani wamelala njaa. Unaweza kunipa kwa kilo moja? Kilo moja ni shilingi 60. Yuko tayari anunue pombe ya 2500, lakini umwambie nilipotoka nyumbani ndugu yangu, watoto walikuwa hawana chakula. Unaweza kununulia kwa kilo moja nikaenda nako? Nasema hiyo ni mambo yao. Sasa wanadamu wanafurahia ukiteseka na kuishi maisha ya aibu. Yaani wanataka watumike na shetani kukufunga ili mwisho wako uweze kutokomea. Lakini sikia watu wa Mungu, mwanzilishi lazima awe na moyo mkuu. Mwanzilishi lazima awe tayari kwa matukano. Utatukanwa, marafiki watakutukana. Wewe ndio unajifanya wewe ndio mwokovu, unajifanya wewe ndio Yesu. Sasa hata sisi tulikuwa huko. Yaani angawa wakuvunje tu moyo, usikie usiendelee, watu watakuvunja moyo. Lakini naleta neno hili ya kwamba lazima uwe tayari. Lazima uwe tayari na kujua ya kwamba ni wapi Mungu amekutoa na ni wapi Mungu anataka kupeleka. So moyo wako na jicho lako liko tayari kumtazama Bwana. Tusomewe hicho kitabu peke yake na tukaweze kumaliza, tukaweze kuomba pamoja, tumshukuru Bwana kwa ajili ya wema wake. Luka, katika hizo vitabu zingine tunaweza kusoma baadaye.
Luka mlango wa 11 mstari wa 14. Naye alikuwa akitoa pepo bubu. Ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena. Mkutano wakastaajabu. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakimtaka ishara itokayo mbinguni.
Bwana asifiwe. Endelea kidogo mama.
Naye akajua mawazo yao akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba Juu ya nyumba huanguka.
Huanguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu mwenyewe. Angalia watu wa Mungu, mtu amepakawa na pepo mpaka amemfanya bubu, hasemi. Yesu amemwombea, amekombolewa huyu mtu. Amekombolewa huyu mtu, sasa anaweza kuzungumza. Watu badala wamshukuru na kumwambia Mungu, asante kwa wema umetenda. Huyu ndugu yetu alikuwa ni bubu. Unasikia wanasemaje? Bwana asifiwe.
Amen.
Na huyu ni Yesu mwenyewe anamwambia, anasema hii haiwezekani, mpaka anatumia nguvu za giza. Huyo ni Yesu. Sasa sembuse wewe. Yesu mwenyewe ametukanwa, ametenda muujiza na ametukanwa, ameambiwa wewe ni devil. Sembuse wewe, watu wa Mungu, watakapokuwa naanza kukuona, maana Mungu amekutakasa, amekusaidia, umeanza kununua kabuti, umeweka hapo, umeanza kufika vikuku vyako viko hapo. Wanasema huyu mpaka tutaangalia mpaka hiyo kanisa na mambo yake. Bwana asifiwe. Hiyo kanisa anayoenda hiyo, mpaka kuna mambo wanafanya huko. Hii si kawaida. Ametoka wapi saa hizi amefikisha mbuzi 10? Maana watu wanataka uishi maisha ya aibu na wafurahie na wafurahie kukuona aibu na masikini. Wanataka waendelee kukuona ukiwa masikini. So watakuvunja moyo katika hii safari ya wokovu. Usitarajie kuna watu watakupigia makofi waseme ndugu yetu naendelea vizuri, ni wachache. Lakini wengi watatumika na shetani kukuvunja moyo ili uendelee kuishi maisha ya aibu. Lakini nimesema neema ya mwanzilishi inatufundisha kuwa tayari kwa lolote, kwa matusi, kwa matukano. Hatupikani na watu, lakini sisi tunajua ya kwamba Mungu ametukomboa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nazungumzia neema ya mwanzilishi. Ndugu zangu katika Bwana, naomba moyo huu na neema hii ya mwanzilishi iwe juu ya maisha yenu. Nyinyi ambaye Mungu amewaleta kwa madhabahu haya, nyinyi ndio ambao Mungu amewafanya kuwa msingi pamoja na mtumishi wa Bwana. Wakiwa hapa, shikaneni mikono yenu, shirikianeni. Mungu anataka mfikie nafsi nyingi ili watu wakaweze kumjua Bwana. Kuna watu wengi bado mama hawajaokoka. Mungu amewainua nyinyi kwa wakati kama huu ili watu wa Bwana waokoke wakaijue nuru ya Bwana katika jina la Yesu. Nimezungumza neema ya mwanzilishi ili niwape ujasiri, ili mkaweze kujielewa, ili msivunjike moyo wakati mambo yanaenda vile ambavyo hukutarajia. Tena ujue Baba wa mbinguni bado ingalipo, ana mawazo mema juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Tusimame kwa miguu yetu kwa jina la Yesu. Ninapowaomba ndugu zetu walio wa madhabahu haya, ndugu zetu ambao wameokoka na wamekuja wageni, sisi timu ya Ukunda tusonge nyuma, tuwapee nafasi. Nataka niombe pamoja nao wote. Unaweza kutenda makubwa. Nataka nipite hapa katikati. Nataka nipite hapa katikati. Simameni tu hapa. Nataka nipite hapa katikati. Nikiwaombea tena. Simama hapa, simama kwa hii laini hapa. Nataka nipite hapa katikati. Tunataka tu niwaekee mikono niwaombee. Simama hapa.
Against him. Oh my Father, I break it today by the blood of the blood. In the name of Jesus.
Wako juu ya maisha yake, juu ya jamii yake, juu ya mume wake Bwana, juu ya watoto wake, katika jina la Yesu. Kila milango iliyofungwa na adui, kila milango iliyofungwa na wachawi, natangaza kufunguliwa kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Nikiomba kwamba unamwezesha, nikiomba kwamba Baba unamuongoza katika njia zake Mungu, ukatembee pamoja naye, neno lako ikawe ni nuru na taa ya miguu yake Bwana. Wema wako Mungu ukamtawale kaskazini, mashariki Bwana, nikatangaze baraka juu ya jamii yake, juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Nakupenda Mfalme, nakutukuza kwa maana unastahili. Nainua mtoto huyu mbele zako Bwana, ninapotangaza Mungu ulinzi wako juu ya maisha yake, mtenge mbali na kila maroho za kutuma usiku, kumhangaisha Mungu katika maisha yake, naja kinyume na kila maroho za mapepo na majini, nguvu zote na kila madhabahu iliyoinuliwa Mungu kinyume cha maisha yake, namba haitafaulu. Mtoto huyu Mungu namsimamisha ni kwa ajili ya wema wako Bwana, Bwana utamsimamisha na kumfanikisha Mungu, akaone heri katika maisha yake, akashuhudie baraka katika maisha yake Bwana, katika jina la Yesu. Nakushukuru Baba, nakubariki Mfalme.
Haina uwezo dhidi yake. I break any chain, Lord, and I decree blessings in the name of Jesus. Blessings in the name of Jesus. In the name of Jesus. From today, in the name of Jesus,
Rimazike
let him stand for you. Let him stand for you. In the name of Jesus.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Baba wa mbinguni, nazungumza baraka juu ya maisha ya hawa watu wako Mungu, ambao umewakusanya katika madhabahu yako ili waweze kusimama katika zamu kwa ajili ya kazi yako. Baba, naomba waachilie vipawa juu yao, wainjilisti, walimu, wachungaji, nabii, mitume, wakutumikie Baba kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Yes. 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 Yes.
Roho wa Bwana, kwa mapenzi na kwa makusudi yako Bwana, ukawainue na ukawabariki. Baba, naomba uwaregeshee vyote ambavyo adui alivikula, uwaregeshee vyote vilivyoibwa na shetani katika maisha yao.
Yes. Yes.
Waregeshee amani, waregeshee mali yao, waregeshee tumaini katika jamii zao Bwana, waongoze njia zao.
Yes, Lord.
Baba, kawafanye watu wakuu katika mji huu wa Mamba, waitwe waliobarikiwa kwa ajili ya jina lako. Roho wa Mungu wape ujasiri wa kukutumikia, waheshimishe mbele ya wanadamu na mbele za mbingu. Baba, naomba kusiwe na aibu katika malango yao. Watoto wafanikiwe Bwana, na uzao wao ubarikiwe.
Ndio Bwana.
Asante kwa ajili ya watoto hawa Baba, kila maagano na kila madhabahu ya jamii iliyowekwa kwa matambiko na maneno ya mataa wanadamu kwa viapo na kwa damu ya wanyama, tunayavunja madhabahu hayo ya kilaana, haina mamlaka juu yao.
Yes.
Tunawaunganisha na madhabahu yako yaliyo hai yanayonena matumaini Bwana, yawaongoze kwa wema.
Yes. Ndio Bwana. Yes, Lord.
Baba, naomba wanaponyosha mikono yao usiwaache waaibike.
Ndio. Yes, Lord.
Kuanzia sasa Baba, wacha wakashuhudie wema wako, washuhudie Bwana neema yako juu ya maisha yao.
Yes. Yes. Yes.
Bwana, wape afya njema, wasimamishe kwa ujasiri, ndimi zao ziwe na ushuhuda wako, kwa kuwa wewe ni mwaminifu Bwana.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Baba, ninaomba kwa jina la Yesu uwatenge mbali na maoneo ya wanadamu, kila mipango inayopangwa na adui katika siri Bwana, naomba walinde, naomba watetee, naomba wapiganie Bwana, kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
Oh, yes.
Asante Mungu mkuu, na wafunika kwa damu ya Yesu, wajengee ukuta wa ulinzi Bwana wa rehema, wakafurahie wema wako, wafurahie kibali chako Bwana. Asante Mungu mkuu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Pokea utukufu na heshima.
Na mtumishi wako kwa ajili ya maono ambayo umempa katika mji huu. Baba, ukatukuke, maana wewe ni mwaminifu. Naomba baraka, naomba rehema, naomba uaminifu, naomba furaha ya mioyo ikaweze kuwasimamisha Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu. Baba, tumefika mwisho wa ibada. Wengine wamekuja Baba na mavuno kutoka kwa mashamba yao. Baba, bariki mashamba hayo.
Yes.
Naomba Baba kwa ajili yao, kumbuka mji wa Mamba.
Ndio Bwana.
Peana mvua ya vuli, peana mvua ya mwaka Bwana. Wakavune na kufurahia wema wako. Wawe na ushuhuda kwa madhabahu haya ya kwamba tumeona wema wa Bwana. Asante Mungu mkuu. Asante kwa neema yako. Asante kwa kibali. Asante kwa pendeleo.
Oh, yes.
Pokea utukufu Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu. Yale ambayo Baba hatujaomba, wewe unajua mioyo ya watu wako. Kutana na kila tamanio Bwana ambalo limewakilishwa mbele zako kwa moyo wa siri, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Kwa Kristo Yesu uliye Bwana Mwokozi, Baba, naomba ukawakumbuke, naomba wabariki. Bariki mtumishi wako, bariki uzao wake, kampe moyo mkuu, bariki mikono yake Mungu. Wanapoendelea kukutumikia Bwana, wanahitaji fedha Mungu kwa ajili ya kazi yako. Bwana wabariki, washangaze Bwana, neema yako iwe juu yao Mungu, ili wewe ukatukuke kwa makusudi yako. Kwa Kristo Yesu uliye Bwana Mwokozi, Baba, naomba nikiamini, na jamii yote ya wateule iseme amen. Bwana sadaka.